Rawa al-Imamu al-Muslim rahmatullah alayhi min hadithi Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat huyu ni katika wale wanyonge waliokuwa hawana mtu wa kuwashika mkono katika mji wa Makka. Kuna watu walikuwa familia zao kubwa pale mjini Makka, kwa hata ikidhihiri kwamba yeye ameingia ndani ya Uislamu bado kulikuwa kuna jitihada za kumfikia. Lakini kuna watu waliokuwa wanyonge, walikuwa hawana mtu zaidi ya Mola wao. Miongoni mwao ni Khabbab ibn al-Arat, ambaye huyu Khabbab alivyojulikana kwamba yeye ameingia ndani ya Uislamu, alikuwa anachukuliwa wakati wa jua kali kali, mnajua jua la Arabuni, kisha unawashwa moto unawaka, kisha anabebwa Khabbab ibn al-Arat, anawekwa chali, kisha wanamning'iniza, ule moto unakuja kumweka, unazimwa na mgongo wake, kisha mtu anapanda juu ya kifua chake mpaka akatokea shimo lilokuwa kubwa katika mgongo wake kwa sababu ya hii dini. Anasema shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikwenda tukamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi dhilli al-Kaaba, na yeye Mtume yuko katika al-Kaaba pale. Alikuwa Mtume amelala kapumzika pale, kalalia ubavu wake wa kulia, wa huwa mutawassid fi dhilli al-Kaaba. Faqulna ya Rasul Allah, tunamwambia ewe Mtume wa Allah, ala tastansir lana, ala tad'u lana, hutunusuru, hutuombei dua kwa Allah atukinge na madhila haya. Faqama wa huwa muhmarun wajhu, Mtume anageuka, uso unabadilika, unakuwa mwekundu, anaumia, atafanya nini? Anawageukia masahaba, anawapa maliwaza, anawaambia lakad kana man kana qablakum, walikuwa waliopita kabla yenu. Yukhadhu rajul, anachukuliwa mtu, fayuhfar lahu fil ardh, inachimbiwa shimo katika ardhi, fajuila fiha, anawekwa mule, nusu ndani ya ardhi, nusu yuko kawaida. Thumma yuta alminshar fajuila nisfain, unaletwa msumeno, anapasuliwa mara mbili. Wayumshatu biamshadi alhadid, analetwa chanuo la moto, chanuo linapigwa kwenye utosi wake, maduna lahmi wa adhamihi, linapita linakata mishipa, linafika mpaka kwenye mifupa. Ma yasuddu dhalika an dinihi, pamoja na hayo walikuwa wanasimama imara, haiwatoi katika imani yao ya dini. Walakinakum tastajilun, mwataka dua, nyi mwataka haraka. Kuweni na subra, ushindi upo. Wallahi la yutimana hadha al-amr, Allah atalitimisha hili jambo la dini, hata yasira raqib min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'b ala ghanami. Mtume anatoka anamkuta Ammar ibn Yasir na Yasir baba yake, anamkuta Sumaya mke wa Yasir na mwanaye Ammar wamefungwa juu ya jua kali. Anawatazama, machozi yanamtoka, hana uwezo wa kufanya. Anawapitia Mtume anawapitia, anawafariji, anawaambia sabran ala Yasir, subirini enyi watu wa Yasir, baba mama mtoto hapo mbele, subirini, fa inna maw'idukumul janna, ahadi ya Allah kwenu ni pepo. Anaondoka Mtume Muhammad sallam, anakuja Abu Jahal Amr ibn Hisham, anamlazimisha kila mmoja miongoni mwao aritadi, wanagoma. Anamchukua Sumaya, mama Wa Ammar ibn Yasir, na mumeo Yasir yuko pale, anamshika Sumaya, anamwambia mtaje Hubal Walata wa Manat, anasema ahad ahad, Allah peke yake. Anachukua mkuki anamuingizia kwenye tupu yake, anamuua. Ndio mwanamke wa kwanza au kiumbe cha kwanza kufa shahidi katika mgongo wa ardhi. Anamfuata mume wake Yasir, naye anamuua pale pale. Mtoto anamuona mama yake anavyouawa pale na baba yake. Hii ndiyo dini ambayo ndugu zangu pengine sisi tunashindwa kuthamini. Bilal ibn Rabah anachukuliwa, Umayya ibn al-Khalaf ndiye sayidi wake, mtumwa, anafungwa minyororo, anafungwa kisha anazungushwa wakati wa jua kali, na vijitoto vya mji wa Maka vinampopoa, vinamtukana, vinafanya ndani ya mji wote. Lachukuliwa jabari, jiwe anawekewa nalo Bilal ibn Rabah katika kifua chake, aritadi, lakini imani yake ni thabit mbele ya Mola wake. We leo pengine inasoma Qur'ani huna athari yoyote, hadithi za Mtume huna athari yoyote, unakuja kulia kwa sababu ya nyimbo za kisheitani. Inakuumiza nyimbo, imekukosha nyimbo, unashindwa kuathirika na yale matukio ambayo yalikuwa yamepita. Sikwambii masahaba, nakwambia mwenyewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.